Haleluya. Ni uzima uliupokea, hata taka ufurahie uzima wako. Ni biashara ulipokea, hata taka ufurahie biashara yako. Tuko katika ulimwengu, Bwana asifiwe, ambapo adui bado pamoja na kwamba yuko huku. Tulisoma Luka 4, Ibilisi akamchukua Yesu akampandisha juu, halafu akamwambia, unaona huu ulimwengu na fahari yake ni mali yangu, na mimi humpa yoyote nitakaye, niabudu ili nikupe. Bwana asifiwe. Luka 4 kuanzia mstari wa kwanza. Maana yake nini? Kwa nini tunahitaji nguvu ili tumiliki? Haleluya. Mifumo huu ulimwengu ambamo tumo ndani yake, aliyekamata ni adui. Bwana asifiwe. Ukiingia kwenye YouTube ziko namna wanazozungumza jinsi utaweza kudumisha ndoa yako. Ni mifumo hii. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Naomba twende pamoja, tunamaliza sasa hivi. Bwana asifiwe. Wengi mmeniacha. Haleluya. Ya kwamba kwenye huu ulimwengu ambapo utaishi na mke wako, aliyekamata hii mifumo ni adui. Kwenye hii dunia ambapo unataka uendeshe hii biashara, aliyekamata mfumo na uendeshaji wa biashara ni adui. Kwenye hii dunia unayotafuta kazi nzuri, Bwana asifiwe, aliyekamata hili shirika unalotaka kufanya kazi ni adui. Amekamata mifumo yote. Bwana asifiwe. Amekamata. Iko namna ambavyo ndoa za ulimwengu zinaendeshwa kwa sababu ameukamata huo mfumo. 50-50, 50-50. Bwana asifiwe. Mwanamke awe na asilimia 50 na ni mfumo huu. Lakini wewe sasa utaiendeshaje hii ndoa chini ya hii mifumo iliyoharibika? Utaiendeshaje hii biashara chini ya hii mifumo iliyoharibika? Utafanyaje kazi kwenye ofisi ambayo rushwa ni kitu cha kawaida? Unahitaji nguvu, vinginevyo utaipoteza. Kama hutaipoteza, you will join the team. Bwana asifiwe. Yaani utajikuta umehama kwa Mungu halafu umeungana na dunia kama hauna nini? Nguvu. So tunahitaji nguvu. Paulo akasema nimefunguliwa mlango mkubwa tena wa kufaa sana, lakini wako wengi wanipingao. Utaingiaje? Utakaaje? Utadumje kwenye hizi baraka? Maana wako wengi wanaokupinga. Hii ndoa yako inamezewa mate. Wa kwanza anayemezea mate ni Ibilisi. Haleluya. Kila akikuona huko kwenye ndoa, mate yanamtoka, anang'ata kidole. Kwa nini ukae kwenye ndoa katika dunia ambayo ndoa zimeharibika? He will fight you. Atakupinga. Ataachilia makombola mazito mazito ili ndoa iwe ni kaa la moto uliachilie. Hautaachilia kwa jina la Yesu. Kila kitu Bwana amekupa hautakidondosha kwa jina la Yesu. Kwa nguvu ambazo Bwana anakupea utaishi Babeli, hautakula chakula chao, utaogelea kinyume na mkondo, kwa sababu wewe ni jitu la mbinguni, umeimarishwa kuogelea kinyume na mkondo. Daniel akasema tuko Babeli ndio, tuko kwenye nchi ya utumwa ndio, Acha asubuhi ya leo, ikiwa ni Jumapili yetu ya mwisho, mimi sijui ni nani nimeongea naye, lakini acha upokee hizi nguvu. Bwana sifiwe. Acha upokee hizi nguvu, nguvu zitakazokuwezesha kupokea, nguvu zitakazokuwezesha kumiliki. Mpendwa, unahitaji nguvu ya kupambana na hawa wafalme ili uingie kwenye nchi yako ya ahadi. Unahitaji nguvu. Haleluya. Yuko mfalme anakupinga, iko asili yako inakataa usimiliki mali na ukwasi. Iko asili yako inakataa usimiliki uzima. Unahitaji nguvu kupambana na hii asili. Bwana sifiwe. Haleluya. Kwenye huu urithi wako, yako majitu, wako wana wa Anaki, wako wa Nefili, majitu yenye nguvu yamekamata urithi wako na wamejimilikisha. Yesu akasema, ni nani awezaye kuingia kwenye nyumba ya mwenye nguvu akateka mali zake asipomfunga kwanza mwenye nguvu? Mungu anakupea nguvu ya kumfunga mwenye nguvu ili uteke milki yako kwa jina la Yesu. Haleluya. Hii ndoa hautaipata kilele mama, unahitaji nguvu ili uweze kuimiliki. Hawa watoto hautawapata mpendwa, wacha nikwambie, ufalme wa Mungu haukuanzia kwenye kula na kunywa. Ufalme wa Mungu ulianzia msalabani, Golgotha. Yesu akiwa anapigana, kwa sababu alikuwa na nguvu ndani, anapigana na ufalme wa giza, anapigana na wakuu wa anga, anapigana na Ibilisi, akamfuata mpaka kuzimu, anapigana naye, na vita ilipokwisha akasema imekwisha. Nini kimefanyika? Amepigana. Bwana sifiwe, ili aweze kumiliki milki zake. Mungu anakujaza nguvu leo. Hautachoka, hautakata tamaa. Kwa sababu gani? Yeye amekukusudia kukumilikisha, na kwa nguvu ambazo anakujaza leo, oh, utamiliki milki zako kwa jina la Yesu. Unahitaji kupigana vita vya imani ili uweze kuvuka kwenye vizuizi vilivyoko mbele yako, ili uweze kumiliki milki yako. Unahitaji kupigana vita. Ndiyo sababu unahitaji nguvu. Ndiyo sababu lazima ujazwe. Ndiyo sababu lazima uwezeshwe. Ni wapambanaji na wapiganaji kwenye huu ufalme ndio wanaomiliki miliki zao. Ikiwa unaogopa vita, ikiwa hauko tayari kupigana, umejiandalia maisha ya unyonge. Lakini naliona jeshi la Bwana linalojazwa nguvu na kuingia vitani kwa ajili ya urithi wako, kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya uchumi wako, kwa ajili ya afya yako. Haleluya! Naomba usimame tunapokwenda kuomba. Yuko Goliati, usipomkata kichwa